Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni ZENJI TALKS Podcast na DJ Dula.
Ni sehemu ama episode ya 4 kwenye ZENJI TALKS Podcast, na leo kutoka hapa visiwani Zanzibar nimekaa na moja kati ya watu maarufu kwenye tasnia nzima ya utalii. Ukifika Zanzibar, kama unahitaji mtu wa kukuguide na kukuzungusha kwenye vivutio vyote vya utalii, fahamu kwamba FAT-HIA Abdulhamid Ali yupo kwa ajili yako. FAT-HIA status yake imetushawishi leo kuongea naye kwenye ZENJI TALKS Podcast kwa sababu yeye ni mwanamke wa kwanza kutembeza watalii hapa Zanzibar, maana ni mwanamke wa kwanza kuwa tour guide hapa Zanzibar. Anayo mengi, lakini kuna vingi ambavyo amekutana navyo kwenye safari yake hii ya mafanikio. FAT-HIA, kwenye title hii ya kuwa wewe ni mwanamke wa kwanza kutembeza watalii hapa Zanzibar, iko sawa au kuna sehemu ambapo ilipindishwa na labda kuna watu ambao waliwahi kutangulia then historia haiwatambui na imekutambua wewe zaidi?
Mimi nakuwa ni mwanamke wa kwanza kutembeza watalii ama kuongoza watalii. Ilikuwa hivyo, ila kuingia ndani zaidi, kumbe alikuwepo mwanamke wa kwanza kabla yangu mimi, ambaye alikuwa katibu wa katika wizara, katika kamisheni ya utalii. Yeye alikuwa katibu, lakini hakukaa sana. Ile haikuwa ni kama ndo ndoto zake yeye kufanya kazi ile, ama hakukwama tu kuwa mtembezaji wageni wa kike. Yeye alikuwa anafanya field kama sikosei ya masuala ya utalii. Kwa hiyo pale Maruhubi tunapojifunza kuna mitaala tofauti ama tunaita kuna course tofauti, kuna upishi, utembezaji wageni, lakini yote ni in general katika masuala ya utalii. Kwa hiyo kulikuwa kuna madereva wa kike, kulikuwa kuna magaidi wa kike. Yani kipindi hicho kabla utalii haujatawaliwa sana na wanaume kama sasa hivi. Kwa wanawake walikuwa wengi katika utalii kuliko wanaume. Alafu kuna miaka kadhaa mpaka sasa hivi ndo wanaume sasa wameubeba utalii kuliko wanawake. Then nikaja mimi kama gaidi wa kike, alafu nikawa na umri mdogo. So ile historia ya nyuma kama ilijificha. So katika zile haso zangu kusaidia watu, kwenda mbio kamisheni ya utalii, kupeleka proposal tofauti, na wakasema like kuna mtu fulani na yeye pia aliwahi kuwa kama wewe, lakini yeye ilikuwa ni kazi tu kama kazi nyingine kwa muda huo, kwa sababu walikuwa wanawake wengi wanafanya kazi katika utalii, maana kulikuwa mpaka na madereva wa kike. Ila kwa sasa hivi sisi tunajua siku zikienda baada ya miaka 5 inabakia historia. Kwa hiyo ile ilikwenda ni kama historia, hakujitokeza mtu akukava ile nafasi na kuonesha mfano. Maana mtu jamii ikiwa ikisema hichi ni negative, hata kama mna positive impact, so kila mtu anachukulia ni positive. So watu waliposema kwamba utalii ni wanaume, kila mtu akanaona ni wanaume, kwa sababu wakienda mji mkongwe, visiwani ni wanaume. Kwa hiyo kuja mimi sasa ni kama nimerejesha tena ile taswira kwamba hata mwanamke anaweza kufanya utalii, kwa sababu walifanya hapo awali kabla ya mimi. Naamini kwamba huyo mtu alianza kabla hata mimi sijazaliwa. Ni muda, inafika miaka 23, 24 kama sikosei.
Tulishawahi kuongea before kuhusiana na historia yako, wapi ulitoka na hasa ambazo ulizozipitia, lakini leo tunataka kuongea mazungumzo haya ya kimataifa zaidi. Watu wengi dunia yote na inasikiliza podcast hii. Watu leo wanavyokuona unavyofanya kazi, I mean kwamba hawajui wapi ulipita, nini ulifanya na kitu gani ilifika kipindi kama litakukwamisha na ukaona kwamba huwezi kutoboa. Kwanza kabla ya huko, wewe uliamua kuwa mtembeza wa watalii na kimila na desturi za familia zetu hapa Zanzibar sio rahisi kupewa au kuachiwa kufanya kazi kama hii.
Unajua kwenye changamoto ndio fursa ilipo. So ukipata changamoto, ukiweka akili yako sawa sawa, ukiangalia fursa iko wapi, inakupeleka kule kule. Lakini ukipata changamoto ukiwa haujaichukulia kama ndio chachu ya mafanikio, so changamoto inakuangusha.
Nimesema hivyo kwa sababu mimi pia ni mhanga wa yale maisha ya kupanda na kushuka. Nime experience nyumbani. Kuna kipindi kadhaa kidogo maisha yalikuja chini. Kwa hiyo ndoto nyingi zilivunjika pale. Yaani zilivunjika ndoto nahisi kwamba hazikuwa na kheri na mimi. Maana kila kinachotokea kina kheri na wewe. Kwa hiyo hazikuwa ni ndoto zangu, lakini sizo ambazo nasoishi sasa hivi. Wengi wetu miaka mitano kadhaa tuliota, mimi nitakuwa fulani, nitaolewa nikiwa na miaka fulani, pengine nitakuwa tajiri nikiwa miaka fulani, lakini ile miaka inakatika, haujafika hata ile robo ya kitu ambacho umekiota. So then tunakubali matokeo, career imekuja, unaivaa hii hapo. Nilipomaliza form 4 na huku hali ya nyumbani haikuwa vizuri sana kihivo, kwa nikahisi nikistick sana na ndoto ambazo mimi nazitaka, kwetu mimi ni wa kwanza. Kwa nitanyima fursa ndugu zangu kwamba wasipate kile ambacho wanachostahiki. Kwa hiyo mimi nipambane na hali yangu kujikwamua hichi ambacho nilichokuwa nacho. Maana nilikuwa naamini kwamba sio kila ambaye amesoma chuoni ni mkubwa katika nchi, ama akafanya mambo makubwa, ama ana upeo mkubwa. Mtu anaweza kaisha darasa la 7, lakini vile kufikiri kwake, kuchanganua mambo, huwa anamfikisha mbali zaidi kuliko mtu ambaye amekaa na akasoma hata master. Yaani naamini kwamba watu wengi ambao walitoboa na tunawachukulia kama icon ni wale ambao walipata changamoto sana, halafu wakawa wanatafuta namna ya kujikwamua katika zile changamoto, halafu ni watu ambao wakawa na nia safi kwamba nilipokanyaga mimi sitaki mwenzangu akanyage. Watu wengi waliofanikiwa wako hivyo. Maana ukitaka kuongezwa zaidi, Mwenyezi Mungu anakuambia toa na mimi nitakupa. So badala ya pale tulipomaliza chuoni, muda ambao mimi nasubiri matokeo kutokana na ile familia yangu ambayo ipo. So kama familia ilikuwa inaniangalia, lakini nilikuwa najibebesha kwamba familia inaniangalia, mimi si mkubwa, ndugu zangu wakiingia wakitoka dada.
Hapo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kwenye 17.
Okay.
Nilisoma skuli mapema. So wazazi wangu wanahisi walinitendea vizuri sana kunipeleka skuli mapema. Maana niliishia skuli nikiwa natimiza miaka 17 namaliza form 4.
Yes.
Baada ya kumaliza pale, muda matokeo yanatoka, mimi nikaamua kwanza nitafute sehemu ya kujishikizia, nifanye nini. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nasikiliza matangazo kwamba sijui kuna nafasi za kazi, unatakiwa sijui unajua Kiingereza. Muda huo pia nilikuwa mwalimu wa Kiingereza.
Yaani hiyo unamaliza form 4 ulikuwa mwalimu.
Mimi niko form 2 ni mwalimu wa Kiingereza tayari. Kwa hiyo nimemaliza form 4 ndo sina kazi. Kwa pale sehemu ambayo nilisoma nikaamua kujisomesha na wenzangu kama tunajitolea. Just tunapewa chochote. Kwa mimi nikahisi hichi kitu siwezi kushika hili tu. Natafuta nitafute kitu chengine. Nikawa najua kwamba katika kusoma kuna kufeli na kupasi. Kwa mimi sikuwa kama nitapasi la nitafeli kidogo. Mimi nilihigawa nusu nusu, 50-50. Mimi naweza nikapasi, mimi naweza nikafeli. Kwa hiyo nikipasi nitasoma, lakini nitajua nashika wapi ili kujiendeleza. Na nikifeli ni pia nitashika wapi ili nipate kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo kipindi yale matangazo yanatoka, nikaenda ku apply mimi na mwenzangu. Kwa kule wao walisema kwamba ni nafasi za ajira, nakumbuka sijui za supermarket, nikaona na fix. Akija mtu mzungu how are you, najua kujibu. So kumbe pale tulipofika tukaambiwa weka mikoba pembeni. Tukaweka mikoba pembeni. Baada ya kuweka mikoba pembeni tukaambiwa ingia chumba hichi hapo. Tukaingia. Then tukaambiwa kuna mtu akasema wamekuja na tai. Tai, lakini ni wanawake wamevaa sketi. Okay, sawa sawa sawa. Kwa hiyo badala pale tukaambiwa mfuateni yule pale atakupelekeni room number fulani kwa ajili ya kupeni training ya dakika 5, halafu mtaanza kuingia kazini. Mimi nikawa najiseti ile, si unajua sisi Wazanzibari wengi like tunapenda maisha ya mtelezo. Kwa mimi nikahisi mimi nikikaa supermarket kwa wiki ndio kipindi kile ndo mdogo, hata akinipa 120,000 kwangu mimi ni sawa. Sasa kumbe kuna Pemba begi ya vyombo inanisubiri. Mkoba tumeacha.
Kwa hiyo ulikataa kuwa machinga.
Nakuja huko. Pemba begi.
Mkoba, simu, kuna sehemu inaitwa ndo room ya security wamefunga, yani ndo mpaka mumalize ile shughuli mnarudi. Kwa hiyo tulipotoka pale tukaanza kuranda sasa. Area tunatoka ilikuwa ni Mombasa. Mwenzangu ambaye nilikuwa mimi sikupenda masuala ya kambi, kwa hiyo nilikuwa nasoma naye nyumbani toka form 3. Kwa hiyo nyumbani tulikaa kama vile familia, anakuja anamsomesha nini. Sasa mimi nilibahatika kusoma skuli ya fedha awali. Kwa masomo mengi hata nilipoingia form 4 ilikuwa ni rahisi na solve ndo vile vile, unajua mtaala wa skuli ya private na skuli za government ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akawa anakuja nyumbani namfahamisha, ila kiumri alinizidi. Yeye muda huo alikuwa na miaka kama 19 tayari. Basi tukaanza kuzurura. Sasa wakipiga hodi mimi nasogea nyuma, namjua simjui. Anapiga pale promotion, mbona unaniduna? Akasema da, hii sio kazi ambayo nilihisi nakuja kuifanya. Mimi nakuwa promotion kweli. Kwa hiyo tukazurura, tukaishia Mwembeladu. Yaani tunaita msikiti tunaita msikiti gani huwa hapa, tunahitaji msikiti wa Mwembe Mimba. Mimi nakaa Makadara ya Mwembeladu. Vyombo vikaishia pale pap. Wakawa wanasema, sababu akasema yani kawaida ya kazi tunapomaliza kuuza vyombo siku ya pili tunaanza pale ambapo tumeishia. Kwa ukivuka barabara watu wote kule mtaani wananijua. Kaona da. Wakati wa kurudi nikapoa vitu vyangu, mimi nikaenda kwa kina yule rafiki yangu. Sasa cha kushangaza sasa yule rafiki yangu alienda kuuza vyombo kwetu. Well, mamangu anajua tumeenda supermarket kutokana na tangazo lilivyotoka katika redio. Kufika wamegonga kengele, wanafungua. Mama ndugu yangu alitoka badala mimi, kuna ndugu yangu wa kike anafungua, mama mtu fulani. Mama kwenda anamkuta yule rafiki yangu. Anauliza mwanangu yuko wapi? So huko ndipo ambapo nilitokea. Kwa hiyo kwani kutafuta career haso ziko nyingi sana. Kutoka hapo kumbe na yeye alipotoka kule alikuja nyumbani kwa ajili ya kunicheka, na mimi kumbe nilienda kwao kwa ajili ya kumcheka yeye. So kuna mambo mengi yametokea, mengi mengi yani katika kutafuta career. Pia yani mimi ni mtu ambaye siogopi kujaribu vitu. Niliwahi kujaribu audition ya dubbing Star Times, nikatoka mshindi wa kwanza, ila nilikuwa na miaka 18, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kutoboa. So
Hapo hapo ilikuwaje? Yani ulishindwaje? Ulikuwa mshindi wa kwanza, at that time washindi walikuwa kwenye statement kwamba wakishinda wanaenda Dar es Salaam, baada ya Dar es Salaam wanaenda China. Ilikuwaje?
siwezi kujua vipi na siwezi kuongelea sana kuhusu masuala ya mtu, nahisi kama nawapa promo, ila kilivyo zile video mpaka kesho nazo, so nimeweka kama kumbukumbu. Walitangaza nilishinda, wakaweka raundi nyingine nikaenda vizuri, wakanikata, sijajua nimekatwa katwa vipi, but fununu fununu wakanambia oh, maana haukufika umri ambao tunautaka. While pale kuna karatasi unasajili kabla hujaingia, jina lako, umri wako, kazi yako na kila kitu, na fomu nimepeleka pale nimejaza. Mpaka kwenye mashindano nimeingia pale, wakani recognize kama nimeshinda, kukawa kuna raundi ya mwisho, so sielewi. But mimi nachukulia ni kama kati ya steps ambazo nimepitia. Maana kwa wao kuni recognize kwamba nina kipaji kile, pengine kitakuja kunifaa huko mbele.
Kutoka kuwa muuza vyombo mitaani, kutoka kuwa mtu wa kufanya sauti mena, sasa hivi naona Tanzania imekuwa inalipa sana ile, watu wamekuwa wanafanya wanaingiza pesa nyingi sana, mpaka kuja kuwa mtembeza watalii maarufu Zanzibar na mkubwa. Hiyo transformation hapo kati ilipitaje? Yani mpaka ukajikuta kumbe wewe uko kote ulikuwa unazuga, yani kuuza vyombo na nini kote ulikuwa unazuga, wewe ulikuwa unatakiwa ukae hapo.
Nilipopita huko kote pia nilikuwa ni tour guide, ila still nilikuwa sijaridhika, maana nilikuwa sioni faida ya utalii. Unajua vile kutapatapa, mimi nitashika wapi, tawi lipi lililokuwa limestick, sio kavu, litakuwa haliniangushi. Sababu alionifanya kwamba nichakarike huko kote, Uuzaji wa vyombo nilikuwa bado sijawa tour guide, na nilikuwa sina dream ya kuwa tour guide. Mwenzangu huyo huyo ambaye niliweza kupitia naye hiyo changamoto ya promotion, kuna rafiki anakuwa ni yani kwao ni paje. Kwa hiyo zile harakati za utalii anaziona. Kwa hiyo kuna kazini yake ambaye sikio kaandaa trip, ilikuwa Safari Blue, wakaniambia Fathia twende. Kwa hiyo mimi kwenda, kila nikiangalia yale mazingira yamenivutia, kumbe Zanzibar kuko hivi, kuna hivi hivi. Lakini kila nilipokuwa nikiangalia wale wanaotoa information kwa wageni, sikuwa namuona mwanamke. Halafu baada kama siku tatu tukaja tukapata huo mtihani wa promotion, tukajua tangazo ni la kukaa supermarket, kumbe ni la promotion. Kwa hiyo yeye mwenzangu tu, yani alipata kama tunaita kama msongo wa mawazo. Mimi nashika wapi? Kwa sababu akiangalia huku hawezi, huku hawezi, nitaenda wapi? Tukakaa kama wiki moja mbili, matokeo yakatoka. Hayakuwa mazuri hivyo wala hayakuwa mabaya hivyo, lakini yeye mwenzangu alikuwa amejijengea kwamba mimi lazima niendelee mbele. Hatukufeli kwamba tukae nyumbani, maana kwa pasi ambazo tulizozipata tunaweza kuendelea chuoni, lakini yeye alikuwa na lazima aendelee 5 6. Kwa hiyo akaamua kutafuta kitu chengine. Mimi nikahisi natakiwa nianze hapa hapa ambapo nimefikia. Nikamfuata yule mtu ambaye nilimkuta kule, nikamwambia kwamba nataka kuwa mtu fulani. Akanielekeza unatakiwa usome hivi, usome hivi, mazali Kiingereza wewe unakijua, itakuwa rahisi tukikupeleka sehemu fulani kwa ajili ya kupata experience. Nikamwambia na mimi sitaki long course, short course inanitosha. Kwa mimi nikawa naenda zangu chuoni, naenda zangu na shambani. While muda huo wanaume walikuwa ni wengi sana, mwanamke nilikuwa peke yangu. Na huko shambani ambapo nilihisi kwamba wanaweza wakaniheshimu kama ndugu yao, lakini changamoto za unyanyasaji wa kijinsia zilinikuta huko. Maana mtu anakwambia hapa lazima upate connection, yani kama vile mtu katoka na wageni shamba ana guide wake ambaye anampelekea. Na mimi muda huo nilikuwa natumia mitandao ya kijamii, lakini ilikuwa kwa ajili ya makeup na jisnap na posti, yani kujiexpose kuliko kutangaza kitu ambacho nakifanya ili watu wanijue na kuona. Yule jamaa akananiambia mimi nakutaka, yani nakutaka kimapenzi, kwa siku moja tu nitakuwa nakupa wageni. Kwa mimi ni mtu ambaye siringi sana, yani mimi najihisi hivyo, sijui watu wengine wananiona vipi. Napenda kujifunza, napenda kuwa mcheshi na kila mtu. Kwa yule jamaa akachukua ni fursa kwamba mimi, kwa sababu unajua mwanamume akikulaghai akwambia mimi ukiwa mwanamke wangu nitakupa kila kitu, lakini hakupi kila kitu, atakupa kitu tu kwa ile siku ambayo umemthamini, yani umemridhisha, anakupa kitu ambacho anahisi unafaa, after hapo anakukimbia. Kwa hiyo inakuwa tena nitakupa, haiwi tena nitakupa kila kitu, inakuwa kwamba nimekupa, umenipa, halafu story imeishia hapo. Kwa mimi siku ya kwanza nilihisi matani, sikuregard sana, kwa sababu pia nilikuwa sina mood kwamba niwe na mahusiano katika umri ule ambao nilikuwa nao. Tukakaa tena 17, 18. Tukakaa tena kwa sababu nilikuwa pia nasubiri, huwezi kupata idea ya utembezaji wageni kama hauna idea ya Mzanzibari. Kwa mimi nilikuwa nasubiri mwaka upinduke, nitimize miaka 18 rasmi, nitengeneze kitambulisho cha Mzanzibari, niwe official guide, huku ninamaliza kusoma na kitambulisho changu tayari. Kwa hiyo yule jamaa mwisho akawa serious sana force. So watu walipenda ile attention ambayo nilikuwa natoa kwa wageni, service ambayo nawapa wageni. Akaamua sasa kuharibu kwa madereva ambao tayari nimeshajenga nao connection. Msimpe kazi, ana hivi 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 hivi. Kwa hiyo mimi niko, kwa nini aniharibie? Mara ya mwisho anajaribu sasa bahati yake, nikaamua kurekodi. Nilirekodi alafu nikaweka. Kumbe na yeye amejipanga kwamba aniondoe kabisa pale katika Spice Farm. Kwa hiyo akawa anasema huyu mwanamke hapa hafai kukaa na sisi kwa sababu 1 2 3. Iliniuma. Na mimi nikasema okay, kuondoka si tatizo, maana Spice Farm ziko nyingi. Lakini kuondoka sehemu alafu mtu akakuharibia CV inauma zaidi. Kwa mimi na mimi nikatoa ile audio kama ushahidi. So from then nahisi uimara wangu ama tunaita ushupavu niliupatia pale. Maana nikajua kwamba kama niliweza kuvuka hili huko mbele, hata kuwe kuna uzito gani naweza kuyashinda pia.
Maana Mungu anakupa mtihani, anakupima utafeli ama utafaulu. Sometimes sio lazima kupasi, unaweza kufeli lakini kwa misingi ya kufaulu katika kufika mafanikio. Kwa hiyo njia ilikuwa hivyo. Baada ya kupata na huo mtihani ndo nikapata somo kwamba natakiwa kujiexpose mimi katika mitandao ya kijamii. Kwa nikaamua kufuta content zangu zote zile ambazo zilizokuwa zinanihusu mimi kipersonal. Sijui nimeenda harusini nimeposti nini. Kwa nikaamua kutumia mitandao yangu rasmi kama platform ambayo itanitangaza ndani na nje.
Kwa matamanio, kila mtu anakuwa na matamanio yake kwenye sehemu anayoenda. Wengine labda akienda Zanzibar atatamani sana kupata mabinti wa Zanzibar. Mtu akienda USA, popote pale ambapo anapoenda. Mi ni DJ, naona sehemu labda tukiwa tunapiga mziki na nini, vile ambavyo mabinti hususan wa hapa, especially mabinti wa Tanzania, vile ambavyo wanavyopenda wageni. Kwa kweli najua hii hali huenda ikawa wanakutana nayo, kutamaniwa, kushikwa na mambo mengine. Una handle vipi situation, na kama haufanyiwi hivyo, kitu gani ulikiweka mpaka ukawa hayo hayakutokei?
Jua unavyojiweka ndo mtu anakuchukulia. Mwanzo kulikuwa kuna kauli kwamba utalii uhuni, ila naamini kwamba uhuni ina depend na wewe umejiweka vipi. Kuna watu wanafanya kazi maserikalini lakini ni wahuni wa kupitiliza. Kuna watu wanafanya kazi katika taasisi binafsi lakini mambo anayoyafanya hauwezi kuamini kama anafanya. Kwa hiyo uhuni ni tabia, like hata ukiichuna still inabakia vile vile. Kuna watu wanaweza kukwambia mimi mzungu kanitongoza, lakini mzungu hawezi kukutongoza. Kuna mazingira ambayo wewe umemwekea ili akutongoze. Na sio kwamba kila aliojenga mahusiano na mtu wa nje kwamba ni muhuni. Kuna wenzetu wa nje pia wanapenda watu wastaarabu. Na watu humu wameoa ama wameolewa na watu wa ughaibuni na wanaishi katika misingi ya dini, misingi ya utamaduni, yani na utapenda. So ile Mungu pia akasema kwamba mzinifu na mzinifu mwenzake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mpenda ulevi na mlevi mwenzake, mpenda ustaarabu na mstaarabu mwenzake. Maana bila hakuna, hatuwezi kuwa perfect katika mahusiano kila mtu akawa sawa. Lakini kuna kitu tunasema kumatch. Kuna vitu mkimatch so mnakuwa mnaenda sawa. Kwa mimi siamini kwamba guide awe anajipenda, ni ana heshima na kila kitu, alafu akawe na tuseme na mwanamke ambaye ni mazingira yake hayaeleweki eleweki, hata kama ni mtu wa ughaibuni, maanake hawatoenda sawa. Pengine yuko naye kwa kupass time, ama pengine yuko naye ili apate wageni, ama pengine yuko naye kwa ajili ya connection. So kuongelea utalii kama uhuni ni kitu ambacho siamini, maana kuna watu wakubwa, yani nikiongelea wakubwa, wafanyabiashara wakubwa wamewekeza katika utalii, maana kama kuna mahotel ya 5 stars hotel, kuna makampuni makubwa makubwa, mashirika ya ndege. So siamini kwamba watu wote hao wana support uhuni, maana ukisupport uhuni maanake ndo kuna zile mila na desturi inakuwa ni sababu ya kuondolewa. Na siamini kwamba hivyo vitu vimekubali kutendeka ama utalii umekubali kukubaliwa, especially katika nchi ya Zanzibar. Tunaelewa Zanzibar ilivyo katika kutunza mila na desturi za Zanzibari toka huko ambapo wazee wametoka mpaka huko tunapoendelea. Sifikiri kama wangesaini mikataba, sifikiri kama wangeweza kutoa plot za maeneo kujengwa mahoteli, sifikiri kwamba wangeweka kamisheni ya utalii kwa ajili ya kudhibiti utamaduni wa Zanzibari na wa Tanzania kwa ujumla. So vitu vyote vimetokea kwa sababu tu ni utalii ni sehemu salama, ni sehemu salama kwa watu kufanya kazi na kupata riziki zao za kila siku. Kama ingekuwa kuna vitu negative sana kuliko positive, si hisi kama pia kama kungekuwa kuna wizara ya utalii na waziri wake. So vitu vyote vipo kwa sababu ni vitu vya kawaida. Kuna watu wengine wapo katika sekta ya kilimo, ila wakulima unaweza ukamkuta mkulima naye ni muhuni. Kwa hiyo haimaanishi kwamba utalii ni uhuni, ila wanaofanya utalii baadhi yao ndio wanafanya huo uhuni, ila sio kila mtu aliyekuwa katika utalii yupo tu kwa ajili ya matamanio yake. Wengine wapo kama ni kazi, Ya mtu ambaye anayefanya sawa sawa na mhasibu, mtu anayefanya kazi serikalini, mtu anayefanya kazi pengine eneo lolote.
Marketing ya Zanzibar kiutalii. Vipo baadhi ya visiwa kidunia vinaongozwa kwa ubora, kwa usafi na mambo kama hayo. Let's say leo kama ukitaja kisiwa cha Bali kule Indonesia, moja kati ya kisiwa bora ambacho kimewahi kutokea, lakini kwenye takwimu Maldives ndo kinahesabika kuwa kisiwa bora duniani. Unadhani sisi kisiwa chetu kitu gani kimekosa ambacho hakiwekwi na hakijafikia kwenye takwimu kwamba tuna ubora kiasi hicho na yani tunatakiwa tukimbilie huko? Kitu gani unadhani hapa tumekikosa ndani ya kisiwa?
Swali lipo na kuna watu ambao wana dhamana ya kuweka, yani ya kufanya vitu ili Zanzibar ifikie katika ubora. Kwanza tukija katika neno Zanzibar, Zanzibar ni brand. Ni brand ambayo inajiuza wenyewe. Kuna mambo tofauti ambayo yapo Zanzibar. Tukitoa masuala ya wild animals tu, yani mambo ya mbugani. Lakini Zanzibar inaitwa Paradise Island, Zanzibar inaitwa Spice Island. Yani Zanzibar ina maneno mengi sana. Maana kuna vitu vingi Zanzibar unaweza kufanya. Kama wewe sio mtu wa bahari, historia ipo na kusubiri. Sio mtu wa historia, kuna kilimo cha spice kinakusubiri. Wewe pengine yani kuna yani hauwezi kukosa vitu, yani hauwezi kukosa kitu kufanya ndani ya Zanzibar. Ila swali linakuja kwamba pale ambapo rais wetu wa kwanza alipopaacha panaendelezwa? Na kama paliendelezwa tumefikia wapi? Maana tu regard Zanzibar ni kisiwa. Kwa kama ni mawazo yangu tu ambayo mimi nayatoa, ni mwananchi, so natoa maoni yangu. Kama ni kisiwa kinatakiwa kiwe na taswira nzuri. Maana kwa takwimu ya wananchi Zanzibar hatuwezi fika zaidi ya watu milioni 5. Kwa ninavyoona mimi tumezidi pengine hiyo milioni 1.5 ama milioni 2. So inaongezeka hiyo takwimu kwa sababu kuna muunganiko wa nchi mbili na kuna movement za kila siku. Ila sisi tunaweza kufika mbali zaidi kama watu wengine walipofika. Nikiangalia mtazamo ama matendo ya hayati Magufuli, alifanya mambo mengi kwa Tanzania bara. So kwa rais ambaye yupo sasa hivi awamu ya 8, tunahisi anaweza akakanyaga zile nyayo za Magufuli. So kama ni watu wako milioni 1.5 ama milioni 2, maana yake tunaweza tukafika malengo ya rahisi ama mafanikio ya haraka sana. Na neno hilo linawezekana, maana utalii una fedha. Tukiangalia sisi tu watembezaji wageni, kila mwaka tunakata $100 ya vitambulisho. Bado vivutio vya utalii vinavyotembelewa kila siku. Bado vile viungo ambazo wageni sisi tunatengeneza na kuwauzia wageni. Bado airport inavyoingiza, na kila siku wageni wapo na wanaingia, na tunaongoza kwa kupata wageni wengi duniani. Kwa hiyo utalii kwanza uwe mzuri, unaendana na miundombinu pamoja na maisha ya watu. Maana hauwezi kuwa na vitu vya luxury kwa sababu ya mtu wa nje ikiwa kwako kumeharibika. Ndio maana tunasema sadaka huanzia nyumbani. Maana kama kuna mazingira mazuri ya wananchi, ni sawa kuwajengea miundombinu ama sehemu nzuri za kuwekea watu wa nje. Maana haiendi ile kumkirimu mtu wa nje ikiwa wako wa ndani hawapo katika mazingira mazuri. So kuna vitu vya kuvitunza ili na sisi tufikie kiwango. Mfano Mji Mkongwe. Mji Mkongwe unatakiwa kutunzwa zaidi ili upate ufike mbali zaidi. Tunatakiwa tujenge kama nani wawe na maono kama rais wetu wa kwanza hayati Abeid Amani Karume alivyofanya. Laiti piga, nisitumie neno laiti. Yani just imagine, fikiria kama uko kwenye ndoto. Laiti Karume Mungu angempa umri kidogo, nahisi kungekuwa kuna maendeleo mengi zaidi kuliko hapa ambapo tumefika. Aliweza kuhisi kwamba Zanzibar ni ndogo, tunatakiwa tukae katika nyumba za plot ili kwa kutunza mazingira pamoja na kusave ardhi. Maana kila mtu akipewa ya kwake ajenge, kila mtu anataka ajenge luxury zaidi. Lakini akiweka katika mfumo huu wanafika mbali. Ndio maana tukienda Ulaya sisi wengine tunapotea kwa sababu miji ya wenzetu ina structures. So lazima miundombinu iwe nzuri. Hauwezi kumridhisha kila mwananchi katika karne ya sasa hivi ambayo tuliokuwa nayo, ila wape misingi mizuri ambayo wanaweza wakajiendeleza wao wenyewe. Kama kodi inakusanywa, tuone hiyo kodi inaenda kufanyiwa nini. Siku tatu nyuma nimeweza kuona post status watu wanaweka, kuna sijui kisiwa kinataka kujengwa jumba sijui la horofa 70. Sawa, tunajenga hilo kwa ajili ya watalii. Jiulize, kwa Mzanzibari anayekaa Kinuni litamnufaisha vipi lile jumba? Atafikia vipi lile hilo jengo ambalo litakuja kujengwa? Kwangu mimi sifagilii sana, maana sikuwepo hiyo contract iliposainiwa, wala sijui maana yake ni kitu gani. Ila mpaka kesho House of Wonder inaniuma. Tutainyanyua vipi Baitul Ajab while kuna majumba mengine huko nyuma yanavunjika, while ile ndo taswira ya mji mkongwe. Mimi mwenyewe siku hizi nimekuwa siuzi sana Stone Town, maana zile icons nyingi zimefungwa hazifanyi kazi, kama Sultan House, hiyo Baitul Ajab na maeneo mengine. Kwa hiyo ningependekeza kwamba ili tufikie kule katika tunu ya utalii bora Zanzibar, tuanze kuprotect na hizi rasilimali ambazo tuliachwa nazo zisipotee tu hivi hivi. Yani wasitengeneze hapa mbele tu, yani kutengenezwe kote. Yani nahisi tutafikia hivyo vigezo ambavyo tunatakiwa kufikiwa. Maana tukikompea visiwa ambavyo ni bora zaidi kwa sasa hivi ni kisiwa cha Chumbe na kisiwa cha Mnemba. Ukiuliza kwa nini? Kwa sababu vyote kuna watu ambao tunaita wawekezaji wamewekeza pale. Ukija Chumbe kuna mtu nahisi ni mgeni, ila kwa miaka ambayo amekaa kuna, yani simjui sana, siwezi kuliongelea hilo, ni baina ya serikali na huyo mwekezaji. Maana sio watu wengi wanaokwenda kule unless wawe wageni ama mimi nataka niende, lakini pia natakiwa niweke booking. Na niliwahi kuona kwamba kuna tunzo ambayo ilipokea kwa sababu tu mazingira yake yalitunzwa mazuri, yanavutia. Tukija na Mnemba ndo hivyo hivyo, tunapeleka watu wanaenda kuogelea na dolphin ama pomboo, wanafanya snorkeling, lakini kuingia ndani ya kisiwa haturuhusiwi, kwa sababu mtu anayeruhusiwa aingie ndani ya kisiwa awe analala mle ndani, na ukiuliza price ya kulala mle ndani ni $1,000. Kwa $1,000 ukicalculate ni shilingi ngapi? Ni nyingi sana. Kwa hiyo vipi tunafikia mazingira ya kuleta utalii kwa wote ikiwa kuna sehemu ambazo sio kila mtu anaweza kufikia? Sawa, ni mwekezaji anaamua kufanya vile ambavyo anavyotaka, pengine aliwekeza, kuna pesa katika serikali yetu inatufaa, lakini tuandalie mazingira na sisi tuishi kwamba tuko katika visiwa, utalii, tunufaike na utalii. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu ambazo wananchi wamepewa kwa ajili ya kuendesha miradi yao ya kiserikali hazifikiwi, yani hazitunzwi vile ambavyo zinavyotakiwa kutunzwa, kwa sababu tu watu wengi hawana elimu ya utunzaji wa mazingira kama vile baharini na sehemu nyingine. Ndio maana sasa hivi Kizimkazi dolphin wapo na unaona, lakini sio wengi sana kama Mnemba. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia wapi? Mnemba. Na ukiangalia pale Mnemba ni kisiwa cha Bill Gates, tajiri huyo wa dunia. Kwa sisi tukitoka Kizimkazi kupeleka watu Mnemba, kuna watu Kizimkazi wanakosa biashara, sio? Umefahamu? Kwa hiyo serikali yetu imegawa vitengo tofauti, Wizara ya Utalii, Kamisheni ya Utalii, sijui kuna mambo sijui ya maji, kuna sijui nini ya minai. Kwa hiyo wale watu wote wanatakiwa watoe taaluma kwa watu ambao wanazunguka na zile area, wa kuwafahamisha kwamba Maendeleo yanafikiwa tukiwa work like teamwork, maana serikali mshike mwananchi, teamwork itatokea pale. Kwa wakithaminisha huo utalii na vitu vingine, maana mafanikio yatakuja, mazingira yatatunzwa, kodi zikikusanywa, zikitumika kisawasawa, maendeleo tutayaona na tunzo tutapokea, kwa sababu wageni tunawaona wako wengi na miradi iko mingi, lakini sehemu za kurekebishwa naziona ziko chache sana kuliko zile expectations zetu sisi. Ni maoni yangu mimi.
Thamani yako kwa sasa ni dola ngapi?
Thamani yangu mimi?
Yeah.
Thamani yangu mimi inaweza kafika hata dola 100,000.
Okay.
Professional ni tour guide na niko very proud na sehemu ambayo nimezaliwa. Yaani wewe ukizaliwa Zanzibar alafu ukiishi bila ajira, yani wewe ni mzembe. Bila kuajiriwa na kampuni, you can stand yourself. Maana hata serikali yetu imekubali kwamba waweke freelancer, yani matour guide ambao freelancer kwenye sekta ya utalii, madrivers ambao pia wako freelancer katika sekta hii ya utalii, but sio ma beach boys. Maana sometimes tunasema pia ma beach boys kinamna moja ama nyingine wanachangia katika uharibifu wa utalii na biashara na mambo mengine ya kiutamaduni na mambo mengine kadha wa kadha. So kujielezea mimi na combine na kazi ambayo niko nayo, maana naamini vitu vilivyokuwepo kwetu Zanzibar sio sehemu nyingine vipo. Kwa hiyo najipa hiyo thamani, maana naamini Zanzibar ni kisiwa tajiri katika mwambao huu wa East Africa. Tajiri kwa historia, tajiri kwa rasilimali, tajiri katika kila engo. Maana back of a days nilisikia pia kuna mafuta na gesi. Kwa hiyo why should not be proud katika nchi yangu? Kwa hiyo mimi ni expensive kutokana na nchi ambayo naishi ki expensive. Bali tu tunahitaji viongozi bora zaidi kwa ajili ya kuziona hizi tunu. Maana kama mkombozi wetu wa kwanza aliweza kujitoa muhanga na kupambana na watu kwa ajili ya kizazi hichi ambacho kilichokuwepo leo, basi tuna deni kwake kwa ajili ya kuifanya hii nchi iwe bora zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Maana tunaweza kuwa matajiri kama walivyo watu wengine. Maana kwa tukiangalia historia, Omani haikuwa vizuri kiivo kama Zanzibar. Yaani Zanzibar ilipata maendeleo mwanzo kuliko nchi hata ya Uingereza. Zanzibar ilikuwa ndo nchi ya kwanza kuwa na taa ya barabarani kabla ya London. Vipi unaniambia nisiwe expensive? Vipi unaniambia nchi yangu sio tajiri? Zanzibar ilikuwa ni nchi ya kwanza kuwa na TV ya rangi kwa wakati huo. Zanzibar ilikuwa ndo nchi ya kwanza kuwa na umeme, nyumba kuwa na umeme, lifti pamoja na maji ya mfereji. So I'm expensive kwa sababu nimezaliwa Zanzibar. Yeah, hiyo ndo thamani yangu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu na FAT-HIA Abdulhamid Ali, mtembeza watalii wa kwanza wa kike hapa Zanzibar. Shukran za dhati kwa time yako, lakini pia shukran kwa muda wako ambao umewekeza kuisikiliza podcast hii. I hope tutakuwa pamoja kwenye sehemu ya pili pia ya maongezi haya. Hii ni SNS Simulizi na Sauti. Nikukumbushe kama umesikiliza hii kupitia YouTube, pia zinapatikana kwenye Audiomack. Hivyo hivyo Simulizi na Sauti utakutana na file pale la Zenji Talk Podcast na utazisikiliza episode ya kwanza mpaka hii ya 5. Mimi naitwa Dula kutoka hapa Zanzibar. You can call me DJ Dula TZ. Simulizi na Sauti tunatumia Instagram hivyo, lakini pia hapa YouTube unaweza kusubscribe hivyo hivyo Simulizi na Sauti. Usiache pia kutufollow Audiomack at Simulizi na Sauti. Nikutakie majukumu mema.